Jana huwa ameiweka pembeni kwa Mohamed Hussein, weka cross moja na nafasi kwa Simba. Shomari Salum Kapombe anakwenda kuwatanguliza Simba hapa katika uwanja wa Kaitaba. Ilionekana tu wakati ile cross inapigwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Shomari Salum Kapombe, hii ni kuonyesha flanks za pembeni kwa upande wa Simba zina overlap, anakwenda kuwatanguliza Simba, bao ambalo linamwacha mlinda mlango Ramadhan Chalamanda. Abbas Ali Ahmed Ali, msemaji wa Simba, kana kama waliduazwa hivi na bao hili la Shomari Salum Kapombe. Muzamil Yasin Said anakwenda kumpongeza na akiwa na Sali Shomari Kapombe. Tazama Mohamed Hussein, cross yake ilipita ile.
Mohamed Hussein alitazama kule wakati huo Shomari Kapombe akiwa katika eneo la box, alichokifanya ni kudonyoa tu donye, akaweka ndani ya kamba, akasema show me the way, I can see the way, na uiona njia, goli hili hapa, show me the way, Shomari Kapombe.
Mchezo ama katika mpira huu wa adhabu ambao Simba wamepata, Fabrice Luamba Ngoma akiwa anatoa maelekezo, lakini mpira bila shaka Jean Charles huwa yuko na Elie Mpanzu nani anakwenda kupiga ule mpira wa adhabu. Maeneo mazuri sana pengine kwa Simba kupata bao la pili. Jean Ahoua, Jean Charles Ahoua, Jean Ahoua, bao la pili kwa Simba, bao la pili kwa Simba.
Chakati
Yes, hakuna ubishi. Jean Charles Ahoua anawarudisha kati Kagera Sugar tena. Bao limefungwa kiufundi mno. Tatu Malogo anatoa kadi yake ya njano, anatoa akiba yake kwenda kuweka kumbukumbu ile, lakini ni bao la pili, bao maridadi mno. Jean Charles Ahoua alikwenda Kadesha akamwangalia Ramadhan Chalamanda yuko wapi. Bao la sita akiwa anauweka mpira ndani ya net na kuwafanya Simba kuendelea kuongoza katika mchezo huu. Hija Leida Shamte, sura yake ikiakisi kwamba furaha hakuna tena.
alifanyia madhambi mwenyewe Jean Ahoua katika eneo ambalo anajua, alimtazama Chalamanda akashenyenta ile bonge la mshenyento. Wow! Mbali sana kule alienda Chalamanda, lakini aliyokuta ni manyoya ya senene. Mpira ulikuwa tayari ndani ya kamba. Jean Ahoua, nilisema anapotokewa na asili ya kulima kahawa ni
Weka kona moja ndani huku sasa. Oh! Fabrice Luamba Ngoma, yes, akiwa anaonyesha ile tano, akiwa anaambia hapa hapa katika uwanja wa Kaitaba Bukoba. Bao la tatu kwa Simba, bao la tatu kwa Simba. Fabrice Luamba Ngoma akiwa anaonyesha na kuonyesha wana Simba kwamba kile ambacho wamekuja kukifanya na wanachapa Simba. Elie Mpanzu, Fabrice Luamba amecheza timu moja pia, kumbuka AS Vita Club, wakiwa ndani ya wekundu wa Msimbazi hivi sasa. Kona ya Ladack Juma imeenda katika kichwa cha Fabrice Luamba Ngoma, moja kwa moja mpira umeenda katika net za Kagera Sugar.
Mfungaji ni Ngoma, jezi namba 6.
Ramadhan Mohamed Chalamanda akiwa hana la kufanya, nini afanye?
Simba wamepata goli la tatu dakika ya 67, mfungaji jezi namba 6.
Mpira wa kichwa Fabrice Luamba Ngoma. Bao la tatu kwa upande wa Simba. Ladaki Juma bado na boli. Chasambi kaiweka kwa Steven Desse Mukwala. Dese! Mani jitahada wake Dese Mukwala anauweka mpira katika net.
Simba wamepata goli
Yes, bao la nne kwa Simba.
67,
Bao moja matata mno. Unaweza ukasema alideserve ama alistahili.
dakika ya 67 Simba wanapata goli la 4.
Dese Mukwala amepambana mno, amejaribu mno, amehangaika mno.
Steven Mukwala ndiye mfungaji.
Steven Desse Mukwala imemchukua dakika ya 67 kuandika bao la nne. Anajisafisha kama alikuwa ananisikia hivi, amepambana mno. Mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa yuko hapa akiwa anatazama. Ilianza hivyo kwa Ladaki Juma Chasambi, walinzi watatu wa Kagera Sugar. Dese Mukwala kaenda kafinya kwa mguu wake wa kushoto akauweka mpira katika net. Kazi kubwa ikiwa imefanywa na Ladaki Juma Chasambi. Steven Desse Mukwala alikwenda kumweka chini Abdalla Rajabu Mfuko na mpira kuweka ndani ya lango. Mabao manne kwa mnyama Simba, mabao manne.
Ambayo bila shaka yamekuwa ni mazuri mno kwa wana Simba. Lakini kupambana na Ladack Juma, Dese Mukwala, Dese! 5-5, bao la pili kwa Dese Mukwala katika mchezo huu. Steven Desse Mukwala akiwa anatazama kama nawaona hivi, Chalamanda Ramadhan anatia huruma katika lango lake. Abdalla Mfuko haelewi wafanye nini. Bao la tano Kagera Sugar wanaruhusu katika mchezo huu. Mlima mrefu mno Kagera Sugar. Bao la 19 wanaruhusu katika mchezo. Amini katika michezo ya ligi kuu kwa upande wao. Ladack Juma Chasambi aliutazama wachezaji wako wapi wa Kagera Sugar, akaanza na Dese Mukwala akamwambia mwanangu maliza hiyo Dese. Dese akaenda kumaliza kwamba mwanangu umesumbuka sana, umehangaika mno. Steven Desse Mukwala akaikiwa na Ladack Juma Chasambi akaenda kuweka mpira ndani ya net. Back to the net, bao la pili kwake Steven Desse Mukwala, lakini bao la tano kwa Simba katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar. Wana Super Nkurukumbi ameruhusu mabao matano. Chalamanda amelala pale chini.